Mimi naitwa Ahmed Simba, ni rais wa serikali ya wanafunzi hapa Baobab Secondary School iliyopo Bagamoyo. Tumeletewa program ya Educational Tourism ambayo hii program inalenga wanafunzi pamoja na watu wazima. Inalenga kuwasafirisha watu ndani na nje ya nchi. Wakienda nje ya nchi wanajifunza mambo mengi yanayohusu tamaduni, mienendo pamoja na teknolojia zinazoundwa nje ya nchi. Ndani ya nchi wanatembezwa sehemu mbalimbali ikiwemo Kilwa, Bagamoyo na sehemu mbalimbali za kihistoria ambayo inalenga kuwafundisha watu na kuwaelimisha kuhusu historia ya nchi. Kujua kuhusu historia ya nchi inawasaidia wao na uelewa tofauti na pia kuendelea kuipenda nchi yao zaidi. Pia wanawasaidia kwenda kugundua mambo mengi ambayo yanaweza kusaidia wanafunzi pamoja na watu wa kawaida nchini. Kwetu wanafunzi, kwa sababu tutatalii sehemu mbalimbali za kihistoria, inatusaidia pia kujua jinsi watu walivyokuwa wanasoma zamani, tulipotokea na pia kukomaza Utanzania. Tukijifunza, tunajifunza kubadilisha mienendo, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoweza kukombana na hivyo vitu ikiwemo racism na kadhalika. Tukiwa na hii program ya educational tourism, tukienda kutembea sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa sehemu za kihistoria mbalimbali, inatusaidia kuweka kumbukumbu vizuri zaidi. Na pia kwenye tukiwa tunasoma historia kwa masomo kama prehistoric sites pamoja na slave trade sites, tukienda kutembea sehemu kama Bagamoyo na Kilwa inatusaidia kuelewa hali ilivyokuwa enzi hizo, na pia inatusaidia vizuri kujibu kwa mitihani kwa sababu tunakuwa tushaona na to some extent tumepata ladha ya watu walivyokuwa wanaishi enzi zao. Kwa niaba ya shule pamoja na serikali ningependa kuwashukuru sana GL Holiday Tours kwa sababu imetupanua sana akili, imetufundisha kwamba kuna opportunities mbalimbali ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatujui kama zipo, ingawa tunaziishi hizo opportunities. Kwa hiyo tungependa tuwasisitize kama inawezekana watembee kwa shule mbalimbali, kuachana na hizi kubwa, shule pia ndogo ndogo, maana kule ndo kuna watu ambao ni wa muhimu sana, maana wana kiwango kikubwa cha elimu, lakini vinginevyo hawana pesa ya kutosha ili waweze kutumia hiyo elimu walionayo.